Hatimaye tatizo kubwa la baadhi ya watu kugeuza madarasa ya shule za msingi na sekondari katika jiji la Dodoma kuwa nyumba za wageni nyakati za usiku limeweza kutatuliwa baada ya mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Anthony Mavunde kusikia kilio hicho na kujenga uzio katika shule hizo. Akizungumza na George Marato TV, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema kutokana na changamoto hizo na kuhatarisha maisha ya wanafunzi, amelazimika kujenga uzio katika shule hizo katika kuwalinda watoto wa shule hizo.
Mimi kama mbunge nimezungushia uzio hasa shule zile ambazo zinapitiwa na barabara kubwa na magari mengi na watoto walikuwa katika hatari kubwa sana kuweza kugongwa. Shule ya msingi Uhuru, shule kongwe kabisa katika jiji la Dodoma, ilikuwa ipo katika mazingira ambayo yana mchanganyiko mkubwa. Ukienda leo pale unaweza kushangaa, kulikuwa kuna mwingiliano mkubwa, watoto walikuwa wakija asubuhi wanakutana na vitu ambavyo havifai kimaadili. Watu wengi walikuwa wanatumia yale madarasa kwa sababu katikati ya jiji kama sehemu ya kujihifadhi na kufanya shughuli mbalimbali za kinyume na maadili. Lakini hivi sasa tumezungusha ukuta pale kote na watoto wanasoma katika mazingira rafiki. Tumeendelea kufanya hivyo katika maeneo mengi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Jimbo la Dodoma Anthony Mavunde kwa kuweza kuondoa changamoto yetu ambayo ilidumu kwa muda mrefu ya ukosefu wa uzio. Shule hii iko katikati ya jiji la Dodoma ambayo ni katikati mno. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mno. Usikivu wa wanafunzi ulikuwa ni mdogo kutokana na mwingiliano wa watu wa jamii katika eneo la shule. Katika eneo hili la shule ilifikia wakati kila mtu alikuwa anaona kwamba ni sehemu yake sahihi ya kufanya chochote kile anachokitaka. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia kama vile ni sehemu ya kulala, ni kama gesti, wanakuja wanalala madarasani. Tunapokuja asubuhi tunakutana na vitu ambavyo visivyofaa kwa kuangalia watoto. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwa shule za sekondari na shule za msingi katika jiji letu la Dodoma. Mheshimiwa Mavunde amefanya mambo mengi sana katika shule yetu ili kuimarisha miundombinu lakini ufaulu wa shule. Shule yetu kulingana na mazingira iliyopo, ipo katikati ya mji, inazungukwa na biashara na watu wengi. Mheshimiwa Mavunde ametusaidia kupata uzio wa shule. Yeye ndio alikuwa ni mtu wa kwanza wa kuweka msingi wa ujenzi wa uzio kwa kushirikiana na wazazi, wadau pamoja na serikali. Mpaka sasa asilimia 99 shule imeshawekwa uzio kwa udhamini mkubwa wa Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Katika mahojiano hayo, Mheshimiwa Mavunde pamoja na mambo mengine ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kumuunga mkono katika ujenzi wa miundombinu ya sekta ya elimu.
Nashukuru serikali imetuunga mkono. Kuna baadhi ya shule ambako wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu. Tulitoa ahadi ya ujenzi wa shule mpya katika eneo la kata ya Hombolo Makulu ambapo watoto walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 16 kufuata shule. Hivi sasa pale kuna shule mpya kubwa na ya kisasa. Lakini na mimi pia niliongezea ujenzi wa shule nyingine inaitwa Anthony Mavunde pale Mkoyo Hombolo, ambapo serikali pia walituunga mkono. Lakini hivi karibuni tutakwenda kuzindua shule nyingine katika kata ya Chahwa ambayo na yenyewe pia nilianzisha kuijenga mimi na wananchi, serikali ikaja kutuunga mkono. Lakini nimejenga madarasa ya kutosha katika shule nyingi ili kuweza kusaidia kuunga mkono juhudi za serikali. Kwa katika eneo la elimu msingi, eneo la elimu sekondari, kwa kweli tumepiga hatua
Mbunge huyo wa Dodoma mjini na waziri wa madini ametumia nafasi hiyo kuwapongeza wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kumpitisha kwa asilimia 100 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu.
na matokeo ya kura ni uthibitisho ya kwamba asilimia kubwa ya wajumbe tulikuwa tuna imani na Mheshimiwa Rais, na ndio maana tulifikia hatua ya kupiga zile kura 1924 kuonesha kwamba tunaridhia mapendekezo yote na tuko tayari kusaidiana na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba Tunakwenda katika ngwe nyingine ya uongozi wake ambao naamini nchi yetu itaendelea kupiga hatua kubwa sana kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Lakini pia kwa Zanzibar, kwa mtu yoyote ambaye atakwenda Zanzibar hivi sasa atakubaliana na uamuzi wa mkutano mkuu wa CCM na halmashauri kuu ya CCM ya taifa juu ya kumpitisha Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025. Ndugu zangu wote ni mashahidi, kazi kubwa imefanyika sana pale Zanzibar. Tumeona katika clip ambayo tulipitisha katika mkutano mkuu, tumeona kazi kubwa ambayo imefanyika katika sekta mbalimbali: elimu, afya, michezo, nishati, lakini vile vile tumeona uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia ujenzi wa masoko makubwa na ya kisasa ambayo yamesaidia sana kupelekea biashara kufanyika kwa urahisi na vile vile kuwafanya wafanyabiashara hasa wadogo kupata maeneo ya kufanya biashara. Kwa hiyo ukijumuisha haya yote yanakuambia kwa nini mkutano mkuu uliamua kufanya maamuzi. Ni maamuzi ambayo yalikuja kwa wakati muafaka na ni maamuzi ambayo yanapimika, yanathibitika kwa kazi kubwa ambayo viongozi wetu wameifanya. Kwa mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi, sisi tuliofanya kazi naye, tuliobahatika kuwa chini yake wakati akiwa mwenyekiti wa UVCCM wa taifa, tunaweza tukamwelezea vyema ni kati ya viongozi wachache waadilifu na anayekijua chama vizuri sana na anayefahamu siasa ya Tanzania vizuri sana. Chini ya uongozi wake akiwa katibu mkuu, tumeona mabadiliko makubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi katika siasa tunayoifanya, lakini vile vile na katika kujijenga kiuchumi. Kwa Daktari John Emmanuel Nchimbi, naamini kabisa kwamba atakwenda kuwa msaidizi mzuri kama ambavyo alikuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango. Naamini pia na Dr. Nchimbi atakwenda kufuata nyayo hizo, na hatuna shaka naye kwa sababu anafahamika kwa uadilifu wake, anafahamika kwa utendaji kazi wake, anafahamika kwa busara kubwa alionayo na utu na ubinadamu wa hali ya juu. Kwa tunaamini kabisa ya kwamba atakwenda kufanya kazi hii vizuri.
GMTV Dodoma.